Mabadiliko ya tabia nchi, wadudu waharibifu na maradhi ni miongoni mwa changamoto zinazoumiza vichwa vya wakulima wengi nchini Tanzania. Hata hivyo, kwa vijana wa Greenfish Investment hili si tatizo, kwani wameweza kuja na teknolojia ya kilimo cha mboga kwa kutumia makumbi ya nazi, kokoto, maboya na vikopo kwenye eneo dogo la ardhi.
Kwa nini hatutumii udongo na tunatumia makumbi ya nazi na baadhi ya malighafi nyingine kama vile kokoto? Udongo una changamoto nyingi sana ukilinganisha na kilimo chetu cha kisasa. Mojawapo ni ukame. Katika kilimo chetu cha kisasa hatukumbwi na majanga ya asili kama ukame. Makumbi haya ya nazi yana uwezo wa kutunza maji kwa muda fulani mpaka pale muda mwingine utakapokuja kumwagilia maji yako na mche ukawa katika hali nzuri sana.
Miongoni mwa njia wanazotumia vijana hawa ni pamoja na app shamba inayowasaidia kupata taarifa muhimu.
Mfumo huu unamsaidia mkulima kupata taarifa zote za muhimu kwa wakati kupitia mifumo ya simu au mifumo ya kompyuta akiwepo katika ofisi yake ambayo anaendesha shamba lake, ambayo ni hali ya hewa ya shambani, joto, kiwango cha mbolea kwenye maji, pH, hali ya unyevu, kiwango cha mwanga, ambavyo vitamsaidia yeye kupata matokeo mazuri katika kilimo chake kwa wakati.
Aina hii ya kilimo hufanyika popote na nyakati zote za mwaka, huku mkulima akitumia zaidi maarifa badala ya jembe.
Kama kuna mziki wa kizazi kipya, basi hiki ni kilimo cha kizazi kipya, kwa namna ambavyo kila kijana anafurahia. Ni kilimo ambacho tunalima pasipo kutumia jembe. Kwa hiyo vijana wanafurahia, wanapenda kilimo. Kwa ni kilimo ambacho kwa namna kilivyo kilituvutia zaidi, lakini sio tu kutuvutia, ni kilimo ambacho kimetuwezesha tumeweza kujipatia ajira za kudumu kwa maana ya kujiajiri, lakini mpaka sasa hivi vijana wengi wanazidi kuja hapa kwetu kujifunza zaidi ili kuweza kuleta tija kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni kilimo ambacho tumepata ajira, tunajikimu, lakini pia ni kilimo ambacho hatutumii nguvu katika uendeshaji wa kazi zetu.
Kutokana na usafi, ubora na uhakika wa kilimo hiki, vijana hawa wamefanikiwa kujipatia soko kubwa visiwani Zanzibar.
Tumejikita katika kununua mboga mboga na matunda ambazo tunauza katika mahoteli katika jamii tofauti ya mboga mboga, na moja ya jamii ambayo tunanunua ni jamii ya lettuce, ambao kwa kushirikiana na Greenfish Investment naweza kununua mboga mboga kutoka kwao na tunauza Zanzibar. Soko la mboga mboga tunazozinunua kutoka Greenfish pekee yake zinafika milioni 800 kwa mwaka, lakini bado sisi ni wadogo na tunaendelea kukua, lakini tunajitahidi na tunahakikisha ile soko pia tutaweza kulifika tunakofika.
Iwapo vijana watakigeukia kilimo hichi cha kisasa na kuachana na mazoea, upo uwezekano kwa wengi kujikwamua kiuchumi.